Hebu nikuache, si ndio? Haya sawa, nakuacha sawa, haina shida. Haya, mbona kichwa wazi?
Kichwa chako changu. Na joto hili vya ushungi kisa nini?
Ase Samira, wewe unachokitaka ni kufanya kitu kibaya nionekane mimi mkorofi. Samira, nitakupiga ase. Usinilazimishe, unajua Samira. Nakuuliza kwa mara ya mwisho, ulikuwa wapi?
Bwana, niache.
Samira.
Nini sasa?
Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa.
Kwa hiyo tulivyoongea ndani ulikuwa hujanielewa. Umekuja umenifuata mpaka huko nje ili tuwanufaishe majirani, si ndio?
Haya mambo nayataka wewe.
Unataka mimi kuhusu nini?
Wewe sasa hivi unaenda wapi? Sisi tunaongea afu unanisukuma kabisa unatoka nje. Wewe unataka sasa tuje tuongelee mtaani, si ndio?
Jamani, si nimeshakuaga, nimekwambia naondoka naenda kwa binamu yangu.
Huyo binamu yako yupi ambao mimi simfahamu?
Kwa hiyo unataka ndugu zangu wote wajue, nianze kukutaja sasa Fatuma, Mwajuma, mtoto wa nani, mtoto wa nani? Mbona upo hivyo wewe?
Baby, ila unachofanya sio sawa. Hem, twende basi tukaongee ndani tuyamalize.
Nimekuaga sijakuaga.
Sio kuniaga, unaniagaje kama hivyo? Mimi sijakubaliana na hilo. Twende tuongee tuyamalize.
Na muda wa kuongea nawe sina, nishakwambia natoka na ningeondoka bila kukuaga.
Kwa hiyo unataka sasa tujaze watu mtaani.
Bwana, mimi ndio nishakwambia naondoka, usinichanganye.
Haya poa, mimi niko ndani mtumwa wako.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu.
Samira, unatoka wapi?
Sasa ndo salamu.
Hivi mimi nikusalimie wewe au wewe unisalimie mimi? Sikia nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa nimelala, umetoka, umeenda safari yako hujaniamsha. Sasa hivi unarudi unataka mimi ndo nikusalimie wewe. Utaratibu wa wapi huo?
Kama una cha kuongea basi.
Hebu Samira subiri.
Bana, hebu niache.
Hebu nikuache, si ndio? Haya sawa, nakuacha sawa, haina shida. Haya, mbona kichwa wazi?
Kichwa chako changu.
Nimekuita hapa kwa sababu ya jambo moja.
Nini kaka?
Unajua mdogo wangu sasa hivi nimeona unapata shida sana nyumbani hapa.
Sasa kaka, hiyo usiongee. Hiyo usiongee. Jambo lako nimeliona mwenyewe kwa macho. Mtoto kaka umemchukua wapi huyu? Mbona kaa na maadili yamejaa? Hii awamu hii hatari, hii balaa.
Mimi mpekuzi. Nimefanya hivi kwa sababu yako. Kuna mambo mengine unayoyafanya hayastahili kufanya wewe, na ndio maana nikakuletea shemeji yako msaidizane. Labda vitu vidogo vidogo kama kwa sokoni nini nini utamwendea, au unasemaje? Zingatia sasa. Swala kutuma sokoni masaa 24 upo barabarani. Kuwa makini Mtenya.
Naanza kunisimanga mimi nataka nikumwagie sifa kwa shemeji.
Mimi naijua tabia yako. Makame hujatulia. Papa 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 zipo nyingi. Tulia Makame. Nimekuletea shemeji yako ili msaidizane humu ndani. Maana juzi mpaka nimejisikia aibu nilivyokuambia niwekee maji chooni. Nikasema da, hii kauli ya kumwambia mke wangu.
Nilinuna pale.
Nikasema mdogo wangu ngoja nimletee shemeji yake bwana.
Na joto hili vya ushungi kisa nini?
Ase Samira, wewe unachokitaka ni kufanya kitu kibaya nionekane mimi mkorofi. Samira, nitakupiga ase. Usinilazimishe, unajua Samira. Nakuuliza kwa mara ya mwisho, ulikuwa wapi?
Bwana, niache.
Samira.
Nini sasa?
Sinakuuliza ulikuwa wapi?
Nimetoka kwenye mambo yangu.
Kwamba hayo mambo yako mimi hayanihusu, si ndio?
Ukiona hivyo yakuhusu.
Nikuache, si ndio? Nikuache?
Ndiyo, niache.
Acha niepushe shari. Haina shida.
Mbona sasa huvai viatu?
Viatu vya kwako au vya kwangu? Kama vya kwako basi vaa, na kama vya kwangu viache kama vilivyo. Achana mimi.
Sote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya ni
Ile nilinuna ile kweli.
Ulinuna na mimi mwenyewe niliona, akasema ngoja nivute jiko.
Ndio mimi sijapenda.
Sio vizuri.
Sijapenda kaka, unanituma mimi nikupelekee maji bafuni, ukija pale, ukija bafuni ukanishika mgongo nimelegea, mambo mengine si ndo yanatokea hapo.
Hayo yako.
Sijaipenda hiyo tabia. Sema shemeji anawaka.
Vipi lakini umemwonaje shemeji yako? Eh?
Shemeji mtu.
Eh?
Shemeji kanyanyuka tu anaingia ndani, vile vijubajuba vina cheza cheza.
Tutagombana, tutagombana. Huko nakoenda siku tutagombana kabisa. Shakwambia kaa na shemeji yako vizuri. Mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo sasa sikiliza. Mimi hapa naondoka. Naenda job. Hakikisha shemeji yako kila kitu kinatimia humu ndani.
Mimi niko fresh. Si unajua mimi niko sharp tena sasa hivi kaka nimepata.
Sio yake kutuma sokoni masaa 20. Alafu kingine usimruhusu atoke nje. Kaa hapa hapa ndani.
Asitoke nje. Akitoka nje ataumwa.
Sio ataumwa. Mambo mengi si unajua vijana hapo nje.
Sawa.
Basi fresh.
Haina shida kaka.
Zingatia sasa.
Nimezingatia.
Hapo baadaye basi.
Itifaki inazingatiwa kaka.
Haina shida. Kama kawaida.
Tunaniamini? Tunaniamini?
Unyama.
Haina shida kaka.
majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo.
Mjomba, kuna swali leo nataka nikuulize. Jambo la kwanza, kwani mapenzi ni nini?
Mapenzi mjomba, mapenzi ni kupendana, mapenzi kuheshimiana, mapenzi kuthaminiana, mapenzi kusameana endapo mnafanyana makosa mbalimbali. Hayo ndo mapenzi.
Sawa. Unajua mjomba, natamani samani isingekuwepo, vingebaki vichekesho tu, mtu na mwanamke wake wachekeshane ili amani iendelee.
Unajua yule jamaa hajakupa talaka mpaka leo. Sasa unalichukuliaje hili swala?
Kuhusu yule kule yule mbwa chana na ishambwaganya.
Oh, maneno yako yananipa faraja.
Na nataka ufarijike hivyo hivyo. Nikwambie kitu. Yaani kuhusu swala la talaka ondoa shaka kabisa yani. Alafu wewe kinachokunyima amani, unahisi kama hajanipa talaka basi naweza nikarudiana naye. Hicho kitu hapana. Mimi nakupenda wewe kwa sasa hivi yani. Yaani wewe ndio kila kitu kwangu. Yule pale alikuwa. Unanielewa?
Sawa. Lakini pia mjomba, kwa mfano mtu una mwanamke wako ambaye unampenda na mnapendana na umemuoa pia, sawa. Ukimwambia kitu anafanya, na pia haki za msingi unapata, chochote unachomwambia anafanya. Ikafika kipindi mwanamke huyo huyo kuna baadhi ya vitu unamwambia afanye, na pia ukimwambia swala la unyumba yeye anakunyima.
Hili swala linakuwaje? Na je, pia kuna mtu mwingine atakuwa anapewa au aza ni vipi? Na nini mabadiliko ya mwili? Na nini mabadiliko ya tabia?
Mjomba, kusoma hujui mjomba. Hata picha uikute imebandikwa ukutani picha ya samaki, utashindwa kutambua kama ni samaki.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni.